Ni one of the talented guys kutoka upande wa media ambao wanaendelea kuifanya tasnia ya wasemaji wa clubs kuwa bora zaidi.
Upande wa timu sasa, kwa namna unavyoiona timu Doumbia bado sio kipenzi, hajawafurahisha wana Simba.
Unajua mimi natamani kumuona Doumbia tena. Unajua katika kitu, unajua baada ya Simba kufungwa ile mechi ilikuwa ni vigumu sana kuwaelezea watu wa mpira wakakuelewa. Lakini baada ya Yanga kufungwa, nafikiri leo tunaweza tukazungumza kwa kuelewana sana. Na mazungumzo yetu yanaweza pia yakawa ni mepesi sana kueleweka. Kwa nini? Kwa sababu wote wamefungwa. Na unajua kwenye Simba Day au kwenye wiki ya mwananchi, kushinda inaweza ikawa ni priority ya mashabiki, kwa sababu mashabiki mara zote wao wanataka kushinda. Lakini kwa makocha, benchi la ufundi, ni inakuwa ni nafasi nzuri sana ya kuziangalia timu zao. Na bahati nzuri sana, mfano Simba, Yanga, nimeona wameleta timu nzuri ambazo zimewa challenge very nice. Na ni faida kubwa sana kwa masuala ya kiufundi. Lakini inaweza ikawa ni maumivu kwa upande wa mashabiki, kwa sababu mashabiki wangependa wamalize ile pati yao na ushindi. Na kama wanataka hiyo, nafikiri wangekuwa wanaalika timu ndogo ndogo. Mfano Yanga wanaalika Taswa, alafu Yanga wanaalika Veterani, ule wanakwenda wanawafunga 7, basi wanafurahia kama wanataka. Lakini kwa maana ya msaada wa ufundi, naona club zote zimepata faida kubwa sana. Timu kuzisoma na kuzijua kwa ubora wake 100% kwenye mechi kama ile ni vigumu sana. Kwanza kocha anachezesha vikosi viwili. Ndani ya vile vikosi pia bado wanafanya substitutions. Lakini nikiwaangalia Simba, ningependa hii niweke general pamoja na Yanga. Hata nikiwaangalia Yanga, kama wakitoa timu ile first 11 kwenye mechi moja, I hope watakuwa na timu nzuri sana. Kwa sababu kama wameweza kutengeneza vikosi viwili na vikacheza mechi nzuri kwa maana ya dakika 45 45, hawa ukiwajumlisha kwenye kikosi kimoja unapata timu nzuri sana. My hope kwamba Simba na Yanga wamekuwa na timu nzuri ambazo sasa tunatakiwa kuziona kama zinafanya vizuri kwa maana ya kwamba zicheze, si ndio? Yaani hatuwezi kuziona hizi timu nzuri kama mfano ukiangalia kuna wingi wa kushoto wa Yanga alicheza nafikiri kipindi cha pili fupi kidogo hivi.
Mwijage
Mwijage alinifurahisha sana na nilimuona kama ni mchezaji ambaye kama atapata namba na kuaminiwa na kocha akacheza, maana yake Mwijage atafanya vizuri sana kwa sababu kwa uwezo wake. Lakini wakati anasajiliwa hakuwa mchezaji mwenye makelele na sio mchezaji ambaye mimi nilimtarajia kumuona. Lakini Simba wana Kareso. Nafikiri umeiona shughuli yake. Yaani yule kama atapata nafasi ya kucheza, kocha akamwamini na akapata confidence, nafikiri mabeki wanaocheza pembeni wajiandae, kwa sababu ni mtu ambaye sio muoga, alafu mpira kwake mguuni ni ile level ya mchezaji anakimbia na mpira hauangalii, yeye anaangalia kule anapokwenda. Mguu wake ni mwepesi, lakini ana uwezo wa kupiga miguu yote miwili, kwa maana yake anaweza akafeint na kushoto akapiga na kulia, na nimeona akifanya curves zile, anaweza kupiga crosses. Lakini nimemuona hata kwenye kukaba ni mchezaji anayerudi kusaidia kukaba. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao hatukuwatarajia kabisa, tumewaona kwamba wanaweza wakafanya vizuri. Lakini nilikuwa naangalia wachezaji Yanga, unajua imesajili kwenye striking force zaidi. Lakini katika hata hiyo mechi umeona wamefanikiwa kufunga bao moja tu la penalty. Sasa ile unaweza ukajiuliza kwamba kama Yanga walikuwa wamesajili wachezaji wengi wa kushambulia na kufunga, mbona hawajafunga mabao mengi? Si ndio? Wamefunga bao moja. Sasa kwenye football ndio inakuwa hivyo. Maana yake sasa hivi kocha ataanza kuswitch na kujaribu kuangalia. Kitu ambacho nimekiona kwenye Yanga mimi, inapotokea ile transition ya haraka kutoka upande wao kwenda upande wa pili, nimeona kidogo kama timu ilikuwa inakwenda out of shape. Lakini pia nikaona kitu kingine ambacho nimekitofautisha kwa Yanga na Simba. Simba ukiwaona speed imekuwepo. Yanga speed ilikuwa sio kali sana. Mimi kwangu kwa kipimo hicho niliangalia Simba wamepata nafasi at least ya kucheza mechi tatu za kombe la Kagame. Yanga hawakuwa na hizo mechi nzuri za kufanya za kucheza hivi. Kwa hiyo wanapokuwa wanatoka kwenye mazoezi magumu wanakuwa kidogo wanahitaji Kucheza ili kusudi mili iachie. Kwa mimi niliona Yanga kama ilikuwa kama timu kidogo mili yao haijaachia, kwa sababu ukiangalia kwenye pre-season wanatoka kwenye mazoezi mazito na magumu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Yanga wanatakiwa waendelee kukifanya ili kurudi kwenye ile level ya kucheza vizuri zaidi kwa maana ya kasi. Kwa hiyo mimi bado naona kama timu zote zitakuwa nzuri, lakini zinahitaji kucheza, kwa maana zinahitaji muda. Na mechi ya dabi inayokuja pia itatupa majibu ya vitu vingi sana, kwa sababu dabi pia huwa inatengeneza confidence na inaua confidence kwa baadhi ya wachezaji. Inatengeneza hali ya mchezaji kuona sasa mimi naweza nikakifanya hiki, kwa sababu kama umefanya kwenye mechi ya dabi utashindwa kwingine wapi. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana kuukaribisha msimu kwa clubs zetu hizi. Na ukiangalia msimu uliopita, baada ya Simba kuwa katika mechi nyingi na Yanga imepoteza, msimu uliopita hawakupoteza. Ilikuwa ni msimu ambao kama vile wamerudi, na wao wanasema mechi moja walishinda, lakini mwamuzi akawa amewavuruga. Sasa itakuwa ni mechi hii wathibitishe kwenye hilo kwa kuanza msimu. Lakini Yanga wanataka kuonyesha na wenyewe kwamba wanarudi tena, kwa sababu wamelazimika msimu uliopita kusawazisha mechi moja ili kukaa sawa. Sasa hivi wanakwenda kukutana na Simba, ni wakati wa kuthibitisha kwamba wao ni wababe na wataendelea kufanya wanachokitaka kama ambavyo wamekuwa wakikiahidi. Lakini kwa wachezaji, nafikiri itakuwa ni moja ya dabi ina wachezaji wengi sana wageni. Watu hawajasema tu kwamba clubs zetu hizi wamesajili wachezaji wengi sana wageni, na especially Yanga nafikiri ni 11 wanaweza kuwa wamefika karibia kikosi kizima wamesajili, baada nafikiri ya usajili wao kuwa umefeli sana. Sasa hapa huwa kuna bahati nzuri na bahati mbaya. Bahati nzuri wale wachezaji mliowaleta wakiclick positive, lakini kama wale wachezaji wakiwa wameshindwa kufanya vizuri, maana yake mtajikuta mna nafasi tena au mnalazimika tena dirisha dogo kufanya usajili mwingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kuliomba kwao Yanga, yale mambo yaende vizuri kwa wale waliowasajili. Kwa Simba wamekuwa na bahati moja, hata msimu huu watu wameshindwa tu kuzungumza. Simba hawaleti wachezaji wanaojulikana sana, kwa sababu wachezaji walioisaidia Simba msimu uliopita especially wageni hawakuwa na majina makubwa sana na hawakuwa gumzo kubwa sana. Hata usajili wa Simba kama uliangalia wakati wanasajili hakukuwa kuna gumzo sana. Mfano ukimwangalia nani,
Basi
Gay, nani alikuwa anamjua sana, lakini amekuwa msaada mkubwa sana, sio kama hizo story zilivyokuwa za kina Mpanzu na watu wengine. Oura hali kadhalika.
Ture.
Ture umeona. Kwa hiyo wengi waliosaidia Simba walikuwa ni wachezaji ambao hawana majina sana. Kwa hiyo hata hao waliokuja sasa hivi wengine ambao hawana majina, kama itakuwa wamelenga na target imekubali, maana bado wanaweza kuwa na msaada mkubwa na bado wakaisaidia klabu bila kuwa na makelele mengi. Nyongeza, usajili wa safari hii umekuwa hauna maneno mengi ya uongo. Hii imenifurahisha sana, na kwa sababu nilikuwa nikiwaambia wakati fulani kwamba wanatudanganya sana, huyu mchezaji patapigika, huyu hatari sana, wanafanya maneno mengi, alafu ikifika football lazima tuiheshimu, ikifika time ya kucheza yule mchezaji hakuna kitu. Kwa unakuta 70% ya wale waliosajiliwa na kusifiwa sana kwenye page za clubs walikuwa hawana kitu, lakini nimeona safari hii clubs including Yanga hawakuwa na kelele tena, na usajili umeona umekuwa professional, na hata mchezaji akifeli sasa hivi hamna msemaji atalaumiwa, si ndio? Kwa sababu tulikuwa hatuna yale makelele ambayo yalikuwa hayana sababu. Kwangu nilikuwa naona unprofessional makelele. Yale anafunga huyo sijui nini nini, ya safari hii yalikuwa hayapo sana. Kwa hiyo usajili sasa hivi maana yake tutautazama kiufundi zaidi na tutaweza kuchambua mambo kiufundi, na inawezekana ambao hawakutangazwa wakawa ndio msaada kuliko wale waliotangazwa. Lakini safari hii nafikiri tumekwenda very professional, na tunasema wakati mwingine wanajidai hawasikii, lakini kumbe wao wanasikia na wanayafanyia kazi.
Sawa, tumalize Jembe na maswali mawili. Swali la kwanza ni la jezi. Tumeona Yanga wamerudi kwenye logo yao ya kijani. Mara zote wamekuwa kama miaka miwili au mitatu nyuma wamekuwa na gold, lakini sasa wamerudi kwenye natural color yao. Lakini la pili, nini mtazamo wako kwenye katiba ya Yanga, kipengele cha kuondolewa kuchaguliwa makamu wa rais, na sasa rais ndio yeye atamteua makamu wake kufanya naye kazi, lakini sio katika muhula huu ambao tayari uchaguzi umeisha, ni muhula unaokuja. Kwa hiyo rais anayekuja yeye ndio atamteua nani atakuwa makamu wake kufanya naye kazi.
Kwenye ile la jezi nafikiri tuwapongeze Yanga kurudi kwenye logo ya Yanga Afrika na kuiweka logo ya Yanga Afrika kwenye muonekano wa klabu ni heshima kwa klabu, kwa Sababu ni lazima kuiheshimu klabu. Hawa waliopo sasa, kila siku nasema uongozi ni dhamana. Leo kiongozi au viongozi waliopo Yanga kuna siku wataondoka. Kwa asiwepo kiongozi aliye Yanga sasa hivi akawa anaamini kwamba yeye atadumu pale milele. Haiwezekani kwa sisi binadamu. Na wamepita viongozi wengi tu. Kwa hiyo lazima ataondoka. Kwa hiyo kuheshimu vitu vya klabu ambavyo vimeanzishwa na watu uliowakuta, kwa kufanya wewe kuwa na hamu ya kugombea, kutaka kuiongoza hiyo klabu, kutaka kuwa part ya hiyo klabu, maana yake ni jambo zuri sana kuliko kuonyesha dharau. Yanga inajulikana bila kijani na njano bado hujaipata Yanga. Kwa hiyo kama ungesema unachanganya kwenye jezi moja na jezi nyingine, inakuwa lazima tuwe kwenye logo ya klabu. Sasa Yanga ilionekana kama imetoka kabisa kwenye kila kitu. Ya, ilikuwa nafikiri mimi nilikuwa naiona kama matakwa ya watu, lakini sasa hivi kurudi nafikiri imekuwa jambo zuri sana. Na kwenye jezi kwangu sikuziona jezi za Yanga kama zimekuwa nzuri sana, lakini ukilinganisha na msimu uliopita, safari hii naweza nikasema ni ahueni. Sababu msimu uliopita naamini hata Yanga hawajasema, lakini naona kama biashara ya jezi haikuwa nzuri sana, kwa sababu jezi zile zilikuwa kwa kweli kwenye kiwango ambacho wengi walilalamika, lakini msimu huu naona nafuu ipo. Kwa hiyo kurudi kwenye hiyo logo nafikiri ni jambo zuri sana na heshima kwa klabu. Lakini kwenye ile swala la kutaka kubadilisha kwamba rais atakuwa anamchagua mwenyekiti, Atakuwa mchagua vice chairman wake, nimeona ni jambo ambalo kwangu mimi, ambao wanaotaka kuja kuwa viongozi kwa maana ya kuwa marais, wanataka kutengeneza kama vile utawala mwingine wa kwao, au unaona ni kama ni uoga wa kutaka mwenyekiti au rais wa timu aheshimiwe kupita kiasi.
Vice wake.
Na wenyewe wamesema mbona TFF wanafanya, mbona FIFA wanafanya. FIFA wanafanya, TFF wanafanya, hizi ni associations, si ndio? Hizi ni federations, si ndio? Hizi sio club. Kwenye klabu inapendeza mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mwenyekiti au rais na makamu wake wapigiwe kura wote ili waweze pia kuheshimiana, si ndio? Inapofika kwenye swala la mwenyekiti anaona sio sawa, makamu anaona sawa, hata kama wanavutana kila mmoja akiwa anamheshimu mwenzake. Lakini kama rais kateua mtu, imefika time sasa huyu anamwambia kitu fulani, maanake automatically yeye anakuwa ni bosi wake aliyemteua, si ndio? Kwa hiyo anaweza akamwambia lolote likafanyika. Na hii usio kaleta siku moja pia rais akateua mdogo wake, mwenyekiti akateua shemeji yake, makamu ikawa sasa mwenyekiti au rais wa klabu anaitwa Saleh Ali, makamu mwenyekiti anaitwa Idrisa Saali. Umeshaelewa? Yaani tukateuana mimi na mdogo wangu tukaongoza klabu. Kwa sababu gani? Mdogo wangu atanisikiliza mimi ninavyotaka, ambao ni jambo baya sana. Sijajua kwa nini. Nimeona baadhi ya mashabiki wa Yanga pale nje walikuwa wanalalamika, lakini wanaambiwa warekodiwe na waandishi, hawataki kurekodiwa, kwamba wanaona na wao ni jambo baya, lakini wao ndio wametoka kulipitisha ndani. Na hiki ndio kitu nimekuwa nikikwambia, wanachama wamekuwa hawana nguvu na klabu yao. Kwa nini hawana nguvu? Wanaogopa yule anayesema ukweli ataonekana ni mbaya. Wametengenezewa viscenario fulani kwamba ukisema tu watu wanakushambulia, na watu wanakuwa wanaogopa utasemwa matusi. Mtu anayekutukana ni mpumbavu, ni mtu ambaye hawezi kuulizwa ni vitu vyake. Sasa akitukana mtu, kwa sababu mtu mwenye hoja anakuambia kwa hoja, mnajadili, si ndio? Mtu akitukana wewe unampuuzia, unayempuuzia ndio mpumbavu. Unampuuzia kwa sababu unaona huyu sio level ya kuzungumza na mimi. Kwa sababu mtu mwenye hoja, kile nilichokisema mimi sijatukana, angeniambia kwa hoja. Sasa kama hawezi kuniambia kwa hoja, maanake huyu ni mpumbavu, au tumie neno mwenda wazimu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana sana kwa wanachama wakawa wa vitu wanahoji. Kwa uwezo kwa na klabu kubwa kama Yanga, atakayeteuliwa kuwa rais au mwenyekiti, yeye ndo anamteua tena makamu mwenyekiti. Hilo ni jambo baya sana. Na Yanga sasa bado wako kwenye hiyo chaos ya kusema, nao waambia kila siku kwamba Yanga kama klabu inaongozwa na kiongozi kutoka kwa mdhamini. Mimi kwangu naliona sio jambo sawa sawa, na nyinyi mnaliona kama jambo sawa sawa. Nikilisema watu wanakasirika, lakini bahati mbaya kwa sababu siwaogopi kukasirika kwao, kwa sababu najua ninachokisema ni kitu kizuri na kenye nia njema kwa ajili ya klabu ya Yanga. Na mwisho, kabla hujamaliza Ali, nikukumbushe kwamba Uwanja bado haujaanza kujengwa.
Vifusi lakini vipo.
Na nilikwambia, nilikutabiria vifusi vitapelekwa kabla ya uchaguzi, si ndio? Ilikuwa ni kwamba mambo yatafanyika kabla ya niseme kabla ya nini? Vitu vitafanyika kabla ya uchaguzi. Lakini uchaguzi umeenda, vitu havijafanyika. Na maelezo sasa hivi sio mengi sana. Na ukiwasikia watu wa Yanga wanasema Saleh Jembe anatusakama, siku tukipata uwanja tutamsema sana. Mimi niko tayari kusema sana na kusakamwa sana ili uwanja ujengwe, kwa sababu najua itakuwa faida. Hata mimi kama mwandishi tapata nafasi ya kwenda kuripoti au kuingia kwenye uwanja wa Yanga, sababu mimi ni kati ya watu ambao nimebahatika kuingia kwenye uwanja wa Yanga, ule uwanja wa zamani wa Kaunda ambao ulikuwa umebaki na wenyewe kama gofu tu. Lakini kama Yanga watajenga uwanja, atapata bahati ya kwenda kwenye uwanja wa Yanga, na mimi naitamani hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sasa wakaharakisha wale walisema Wachina wako chini waibuke, na kile kifusi kitokwe pale, uwanja ujengwe. Na kwa sababu rais sasa hivi ameingia, basi ni vizuri sana na muunga mkono mimi rais wa Yanga kama ahadi yake alivyoitoa kwa wana Yanga aitimize, na mimi niko upande.